Lakini ugonjwa au mgonjwa husika anachotakiwa ni kufanya uchunguzi binafsi, akajiridhisha kipimo anachopima kweli kinastahiki kuwa sawasawa au hakistahiki kuwa sawasawa. Ukikosa kufanya uchunguzi huu, ukaamua kumvamia mtu au kumuuliza mtu, maana yake umejawa na chuki kuliko maarifa, hujui unachofanya kwa sababu unashindikizwa na dhamira ambayo sio nzuri kwa mtu husika. Na wanasema ndugu zetu wa Zanzibari, sema kwa kiasi. Leo unaweza ukasema, baadaye watu wakakurudia katika maneno, wakwambia bwana, uliwahi kusema jambo fulani, unalizungumziaje, unasemaje juu ya jambo hili? Kwa hiyo ni vizuri sana ukatambua unachosema na ukasema unachojua. Haya ni mambo mawili ambayo nimeanza nayo katika mazungumzo yangu ya leo. Lakini leo nilipokuwa naanza safari yangu kuelekea katika jiji la Dar es Salaam, alijitokeza binti mmoja kutoka Kondoa, ambaye nilikuwa nimesahau ahadi yake ya kuja kunitembelea. Alivyosikia kwa kufuatilia katika mitandao akajua niko Dodoma, akafunga safari kutoka huko alipotoka Kondoa kuja kukutana na mimi Dar es Salaam. Nazungumza machache ambayo tumezungumza mimi na yeye, tulikuwa tunaulizana na amini kipimo chake kimekwenda YouTube, na wanaofuatilia YouTube watakiona na watasikia mahojiano haya ambayo tumezungumza. Binti huyu alidanganyika au alighafilika kwa lugha nyingine, akaanza mahusiano na mtu, bahati mbaya akapata maambukizi kutoka kwa muhusika, na dalili ya kwanza iliyompata ilikuwa ni kuwashwa mwili wake. Lakini alijua kuwa amejing'ata au ameng'atwa na mwenza wake, aidha kwa kutojisahau, kwa kujisahau au vipi, lakini alimng'ata, na pale alipomng'ata pakaanza kuleta muwasho, ndipo alipoamua kwenda hospitali husika kwenda kupima. Ninachokizungumza ndiyo alichokizungumza, na ndiyo hapo panapoanza mazungumzo yangu ya leo. Alisema alimwambia rafiki yake wa karibu, hakumwambia ndugu yake yoyote yule. Katika safari ya tatizo lake aliwaambia watu wawili, rafiki yake ambaye yuko pale pale Kondoa, lakini mtu wa pili ni T.R.Msigwa ambaye ndio alimwambia changamoto inayomkabili. Alivyomwambia rafiki yake, rafiki yake akamhamasisha sana kwenda kutumia dawa, na akawa anapiga simu na anamuelekeza kama hapo watu watakuona, jaribu kwenda sehemu nyingine, twende sehemu nyingine. Ikamweka alama ya kujiuliza.